Kwa hiyo kinachotanguliaga kuishi, linaanzaga kuishi kusudi lako, alafu wewe ndo unakuja kufata lile kusudi, unafata njia. Sasa ukienda nje na kusudi lako, manake unaenda kupotea. Kwa lazima uishi kule ambako ulishaishi rohoni. Ndio maana mkilala usiku mnajiona ni matajiri, mkilala usiku unajiona una majumba. Kwa nini? Ndio majumba yako. Tena Ufunuo 13:8 inasema hivi: na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima wa mwanakondoo. Mwanakondoo ni nani? Mwanakondoo ni Yesu, sio hivyo? Aliyechinjwa tangu kuweka misingi. Damu ya Yesu ilimwagika kwenye ardhi au ilimwagika hata kabla dunia haijaumbwa, si unanielewa? Sasa hiyo miaka 2000 ambayo nyewe mnaikumbuka ni tukio ambalo Yesu alikuja alitekeleze dunia kimwili, ila rohoni Yesu alishalifanya hilo tukio tangu dunia haijaumbwa. Alikuwa anakuja kutekeleza kile ambacho kishafanyika. Wewe huko duniani kutekeleza kile ambacho kilishafanyika.